Feisal Salum Feitoto hakika ni kiungo mshambuliaji wa Tanzania anayefukuziwa na timu nyingi, ingawa hivi sasa yupo katika klabu yake ya Azam FC na anaendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi hiko cha kocha Taus Rashid Taus. Lakini tetesi hizi haziachi kumuhusisha Feisal Salum Feitoto kuchukuliwa na timu nyingine kutoka katika klabu ya Azam. Timu hizo nyingine ni ndani ya Tanzania, nyingine ni nje ya mipaka ya Tanzania. Baadhi yake zinazohusishwa sana na Feitoto mpaka sasa ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kila mara tetesi haziachi kumuhusisha Feitoto na Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuimarisha eneo lao la kiungo cha ushambuliaji ili kujiongezea makali kwa kikosi hicho cha kocha Fadlu Davids. Lakini mbali na Wekundu wa Msimbazi Simba, wengine wanaohusishwa na Feisal Salum Feitoto.
Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tambua kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalam wa milango na madirisha ya aluminium pamoja na PVC, lakini pia wanafanya finishing kwenye jengo lako la kulifanya lionekane na mvuto wa hali ya juu, imara na madhubuti. Wahenga Aluminium wanakupa huduma pia kufanya hii finishing ya jengo lako, halafu unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia huduma zao wanazifikisha nchi nzima popote ulipo na pia nje ya mipaka ya Tanzania. Muhimu tu wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani utachangamkia huduma hizi za Wahenga Aluminium, wakali wa hizi kazi.
Ni pamoja na Kaizer Chiefs mara kadhaa, timu hii ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa Yanga aliyekuwa akifanya kazi pamoja vizuri sana na Feitoto, huyu ni Nasreddine Nabi. Lakini timu nyingine ni pamoja na Mamelodi Sundowns, hii haijaacha kuzungumzwa mara kwa mara. Timu nyingine zinatoka kule kaskazini mwa Afrika zikiwamo timu kama Wydad ilishahusishwa mara kadhaa, Wydad Casablanca, timu kama Pyramids ilishahusishwa na kadhalika na kadhalika. Alimradi tu timu zipo nyingi, mpaka timu yake ya zamani Yanga ambayo aliondoka kwa mikiki kwelikweli kujiunga na Azam, nayo ni miongoni mwa zile zinatajwa tajwa. Lakini mara zote wenyewe Azam wamekuwa wazi sana kwamba hata mara moja huwa hawana tabia ya kuzuia wachezaji wao kuondoka, alimradi tu yeyote anayemhitaji mchezaji wao basi afike mezani kwao, wazungumze, wakubaliane, halafu biashara inaweza ikafanyika. Wao si aina ya timu ambazo zinawekea kiwingu, zinawazuia wachezaji wake. Mkuu wa idara ya mawasiliano kwa umma ya Azam FC, hapa namaanisha Zakaria Zaka Zakazi, amekaririwa na vyombo kadhaa vya habari kule nchini Afrika Kusini, kikiwamo cha Far Post. Yes, Far Post, ambapo wamemnukuu akisema kwamba wao milango iko wazi kwa Feisal Salum Feitoto na mchezaji mwingine yeyote wa timu yao kuondoka katika timu hiyo, alimradi tu yeyote anayehitaji mchezaji yeyote akiwemo Feitoto kufika kwao, halafu kuzungumza biashara, akirudia kile ambacho ametoka kukieleza awali kwamba wao si aina ya timu inayozuia wachezaji kwenye mustakabali wa maisha yao. Lakini kwanza haki za klabu yake ni muhimu zaidi anayochezea sasa ya Azam. Lakini Zaka Zakazi akasisitiza kwamba mpaka sasa hakuna ofa yoyote rasmi iliyopo mezani kwao ikimtaka Feisal Salum Feitoto. Sio Kaizer Chiefs, sio Simba wala timu yoyote iliyowasilisha ofa rasmi, ingawa tetesi tunajua zingali zikiendelea hapa na pale kumhusisha Feisal Salum Feitoto kutimka katika klabu hiyo ya Azam kwenda katika klabu nyingine nyingi zinazomwania. Lakini Zaka Zakazi kwenye taarifa yake katika amenukuliwa na Far Post akisema kwamba hao watakaoleta ofa wajipange, kwa sababu hivi sasa wao Feisal Salum Feitoto wanamlipa maslahi manono sana, wanamgharimia vya kutosha, na hivyo yeyote anayemhitaji bila shaka atatakiwa afanye ya ziada ili kumchomoa katika klabu hiyo ya Azam. Tetesi hizo zinamhusisha Feitoto kwa ajili ya usajili wa msimu ujao. Hapo tunazungumzia 25 26, wakati ligi kuu Tanzania bara itakapofikia ukingoni na ligi nyingine mbalimbali. Sasa swali labda la kujiuliza, kwa nini Feisal Salum Feitoto amekuwa hot cake, amekuwa gumzo, amekuwa akihusishwa na timu nyingi na hasa kubwa kubwa kama hizo za Kaizer Chiefs ama Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF na klabu nyingine mbalimbali. Sababu ipo moja tu, ni juu ya ufanisi wa Feisal Salum Feitoto akicheza zaidi katika eneo la kati kama kiungo ushambuliaji, lakini pia akinyumbulika pale timu inapozuia. Yeye ni mzuri sana katika kuzuia. Mpaka sasa akiwa katika ligi kuu Tanzania bara Ameshathibitisha hilo mara kadhaa. Kwa mfano, Mwalimu Nasreddine Nabi anamfahamu Feisal Salum Feitoto vizuri sana, na ndiyo maana kati ya timu zinazohusishwa sana na Feitoto haiachi kutajwa Kaizer Chiefs ya kocha Nasreddine Nabi. Wakati akifanya kazi na Feisal Salum Feitoto katika klabu ya Yanga, kwa mfano msimu wa 2022 23, 21 22 alitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, 22 23 alitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mara zote hizo Nabi ndiye alimbadilisha Feisal Salum Feitoto kutoka kuwa kiungo wa kuzuia zaidi, badala yake akamsogeza mbele kuwa kuanzia namba 8 na namba 10, maeneo ambayo kama namba 10 Feisal Salum Feitoto alifanya vizuri sana kiasi ya kwamba mpaka sasa wengi wanaomfikiria Feisal Salum Feitoto katika timu mbalimbali wanamwanzia kwenye jukumu hilo la kuwa kiungo wa ushambuliaji, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana. Na miongoni mwa silaha zake kubwa ni mbili. Moja ni uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali na karibu, lakini akiwa na shabaha kubwa, shooting accuracy iko juu mno ya Feisal Salum Feitoto. Lakini pili ni uwezo wake wa kuona jicho la kujua wenzake wamekaa wapi ili atoe pasi saidizi za mabao. Feisal Salum Feitoto matokeo yake amekuwa hatari kubwa kwa wapinzani wa timu anazozichezea katika kufunga mabao, lakini katika kutengeneza nafasi za mabao ambazo wenzake huzitumia. Kwa mfano, msimu wa 2022-23, huu ni msimu ambao tunafahamu Feisal Salum Feitoto aliondoka katika klabu ya Yanga katika saga, katika mtikisiko ambao wafuatiliaji wa mpira wa miguu Tanzania wanafahamu vizuri. Akatoka Yanga akajiunga na Azam. Wakati akitoka Yanga, Feisal Salum Feitoto alikuwa amecheza mechi 15 za mwanzo wa msimu kwa dakika 1066. Lakini kwenye dakika hizi hizi Feisal Salum Feitoto alikuwa tayari ameshapiga mashuti shots, mashuti 24. Kati ya hayo 16 alilenga lango, ambayo hapa tunapata kitu kinaitwa shooting accuracy ambacho yeye ndio yuko juu mno kiasi ya kwamba makocha wengi, mbali ya vitu vingi wanaovipenda kutoka kwake, uwezo wa kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga, lakini pia kutoa pasi nzuri kwa wenzake na kutengeneza nafasi za mabao. Lakini eneo hili ni eneo mojawapo linawavutia wengi, kwa sababu utaona hapa katika mashuti 24 anayopiga, tena mengi ikiwa nje ya 18, lakini analenga shabaha kwa usahihi kiasi ya kwamba unaona hapa ni around 67% ya shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga lango. Kwa mashuti haya tunafahamu alikuwa amefunga mabao 6 Feisal Salum Feitoto. Hapa nakumbushia msimu ambao mwisho wa siku aliondoka kabla msimu kukamilika, msimu wa 22 2022 2023. Lakini msimu uliopita, kwa maana msimu wa 2023 24, Feisal Salum Feitoto akadhihirisha bado uwezo wake mkubwa katika eneo hili la kupiga mashuti kwa usahihi, shooting accuracy, kulenga shabaha, kwa sababu ndani ya Azam msimu huu wa 2023 2024, kwa lugha nyingine msimu uliopita, Azam kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015 16 ilimaliza ligi kuu Tanzania bara ikiwa katika nafasi ya pili. Yaani baada ya Yanga waliotoa ubingwa, wao wakashika nafasi ya pili. Miongoni mwa waliochangia, walioisaidia Azam kufikisha malengo yake hayo alikuwa ni Feitoto. Kwa sababu yani katika msimu huu alipiga mashuti shots, mashuti 60. Kati ya haya mashuti 35 yalilenga lango, ambayo tunaona hapa ni shooting accuracy, shooting accuracy ile niliyotoka kuielezea, tunaona hapa ni around 58%. Bado ni uwezo mkubwa kupiga mashuti ya zaidi ya 50% kulenga shabaha. Matokeo yake ni nini? Feisal Salum Feitoto katika mashuti haya akafunga mabao 19, mabao 19, yes, mabao 19, lakini pia alitoa assist, pasi saidizi za mabao kwa wenzake ambazo zilikuwa pasi 7. Kwa ujumla akachangia mabao 26 kati ya mabao 63 aliyofunga Azam katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, na hivyo kuisaidia kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara na kupata tiketi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sote tunafahamu vizuri. Msimu huu Feitoto ameonyesha kitu kingine zaidi. Ni kwamba tunatambua vizuri msimu uliopita wakati akifunga mabao 19 na kuwa top scorer namba 2, mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu Tanzania bara akiwa nyuma ya Stephane Aziz Ki aliyemaliza kama mfungaji bora na mabao 21. Feisal Salum Feitoto akamaliza miongoni mwa wale walioshika nafasi tatu za juu katika utoaji wa assist, pasi saidizi za mabao kwa kutoa pasi saidizi za mabao 7. Lakini tunakumbuka vizuri kwamba mshindi wa jumla wa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi, tunasema top assist provider katika msimu uliopita Alikuwa ni mchezaji mwenzake ndani ya Azam ambaye hivi sasa ipo MC Alger, Kipre Junior. Kipre alikuwa ndiye aliyetoa pasi saidizi nyingi ambazo zilikuwa ni pasi saidizi za mabao 9 baada ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Stephane Aziz Ki alitoa pasi 8, Feisal Salum Feitoto alitoa pasi 7 na wachezaji wengine kadhaa akiwemo Clement Mzize Walid, alikuwepo Kouassi Attohoula Yao miongoni mwa wale waliotoa pasi saidizi za mabao 7. Lakini katika msimu huu mpaka sasa, wakati alipocheza mechi 21, Feisal Salum Feitoto alikuwa tayari ameshapiga mashuti 29 kati ya haya 20 ya kulenga lango, ikiwa ni shooting accuracy ya asilimia 68. Hapa nakumbushia juu ya shooting accuracy alivyokuwa na kiwango cha juu kutoka msimu wa 2022-2023 asilimia 67, msimu uliopita asilimia 58, msimu huu ligi haijaisha bado, wakati amecheza mechi 21 shooting accuracy yake ilikuwa asilimia 68 kwa sababu mashuti 20 kati ya 29 aliyopiga alilenga shabaha. Lakini hivi sasa yeye kwenye kufunga mabao, kwenye kuasisti bado anaonyesha ubora wake kwa sababu ameshafunga mabao 4 mpaka sasa, mabao 4. Yes. Na kwa nini mabao yamepungua? Ni kwa sababu ya aina ya uchezaji wa Azam. Msimu uliopita wakiwa na mwalimu Yusuf Dabo, Feisal Salum Feitoto alikuwa anatumika kama false nine, nambari 9 bandia, baada ya Azam kupata matatizo kwenye eneo lao la mchezaji wa mwisho wa ushambuliaji. Alassane Diao aliumia, tunajua, wakawa na mgogoro na Prince Mpumelelo Dube ambaye baadaye akaja akatimkia Yanga. Na hivyo Feisal Salum Feitoto mfumo wao kucheza akawa na majukumu ya kuwa kama mshambuliaji bandia. Matokeo yake akawa ndio akikaribia zaidi lango la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga kwa sababu mipira ilikuwa inamkuta yeye wa mwisho mara kwa mara. Lakini msimu huu Azam hawamtumii Feisal Salum Feitoto kama mshambuliaji bandia. Anacheza zaidi kama kiungo wa ushambuliaji, nambari 10, wakati mwingine majukumu kama namba 8, lakini mara nyingi ni nambari 10. Matokeo yake concentration yake, umakini wake upo katika kuwatengenezea nafasi wenzake, na ndio maana takwimu kuhusu mabao mpaka sasa unaona yamepungua kutoka msimu uliopita alimaliza akiwa na mabao 19, hivi sasa mechi 22 ana mabao 4. Lakini kwenye assist sasa, Feisal Salum Feitoto ameimprove mno kwa sababu ameshatoa assist pasi za mabao 12, na hivyo mchango wa jumla mabao mpaka sasa ndani ya Azam ametoa mchango wa jumla mabao 16. Lakini msimu huu Azam ikiwa tayari imecheza mechi 23, sorry, samahani ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, Azam amecheza mechi 23, bado mechi 7 kukamilisha mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado mechi 7 tayari ana assist 12, assist 3 zaidi ya Kipre Junior aliyekuwa top assist provider msimu uliopita 2023-24. Nadhani umeelewa vizuri ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Mpaka sasa Azam imecheza mechi 23, yeye amecheza mechi zote 23. Kwa hiyo ushiriki wake kwenye mechi ni asilimia 100. Si mchezaji wa kuumia mara kwa mara, mara nyingi anapatikana kikosini kwa ajili ya kuisaidia timu yake mchezaji huyu mgongoni nambari 6. Lakini kwenye mechi hizi 23 yeye amecheza kwa dakika 1988 na tayari ametoa mchango huu kutoka kuelezea kushiriki moja kwa moja kwa mabao 16 kwa maana ya kufunga mabao 4, assist 12. Ndiye anayeongoza kwa assist katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa kwa assist hizo, kwa pasi zaidi za mabao alizotoa 12. Wanaomfuatia ni pamoja na Jean Shah huwa hivi sasa ana assist 7. Wanaomfuatia ni pamoja na Prince Mpumelelo Dube ana assist 7. Kwa hiyo amewaacha kwa assist takriban 5 mpaka sasa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mabao yake 16 yameiwezesha Azam hivi sasa iko nafasi ya 3 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Azam baada ya mechi 23 hii ina pointi 48. Iko nyuma ya Simba yenye pointi 57, iko nyuma ya Yanga wanaongoza ligi ikiwa na pointi 58. Lakini mabao Azam mabao imefunga mabao 36, imeruhusu mabao 12. Kwenye haya mabao 36 yeye amechangia mabao 16. Tukiweka katika asilimia kupata mchango wake itakuwa 16 chini 36 zidisha kwa 100 utagundua hapa ni around asilimia 44. Haya niliyoeleza yote ndio yanaonyesha ni kwa nini timu nyingi zenye mipango mikubwa zimekuwa zikimhitaji sana Feisal Salum Feitoto, zikihusishwa sana katika usajili wake. Kwa mfano, wekundu wa Msimbazi Simba, kwa nini wanamhitaji Feitoto? Kuna mambo mengi, wote tunafahamu kwamba mchezaji kama Feitoto, timu yoyote miongoni mwa hizi kubwa kubwa zenye mipango mirefu, zenye mipango mikubwa, haishangazi kuona zikihusishwa naye kwa kujua kwamba aina ya uchezaji wake kama nilivyotoka kuelezea, uwezo wa kupiga chenga, kupiga mashuti, Kuwasiliana na wenzake vyema, lakini pia kufanya majukumu ya kiulinzi imefanya Feitoto awe akihitajika na timu nyingi. Lakini mojawapo kubwa ni juu ya upambanaji pindi timu inapopoteza mpira. Ndiyo, yeye mara nyingi ni kiungo ushambuliaji, lakini mpaka sasa kwa mfano katika klabu yake Azam ikiwa imecheza mechi 23, Feitoto ashacheza faulo 21. Ni kiungo ushambuliaji. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale wanaojitoa kafara sana kwa manufaa ya timu. Hao ni shida wakati mwingine kupata kucheza faulo ili aisalimishe timu yake, hasa kuepuka mashambulizi ya kushtukiza, tunasema counter attack, sababu Azam ni aina ya timu ambazo katika mechi nyingi kwa ligi kuu Tanzania bara yenyewe ni dominant, inatawala zaidi mchezo. Wapinzani huwa wanashambulia kwa kushtukiza. Unafanyaje sasa? Ni pamoja na kuhakikisha unacheza faulo za kimbinu ili timu yenu isidhurike. Kwa sababu hiyo Feisal Salum Feitoto ashacheza faulo 21. Faulo ambazo zimemfanya apate yellow cards, kadi za njano 4 mpaka sasa. Hii yote 9. 10 ni kile nilichotaka kukielezea. Shooting accuracy. Hapa sigusi mabao, sigusi assist, kwa sababu hilo linafahamika. Shooting accuracy, uwezo wa kupiga mashuti kulenga shabaha kwa usahihi. Simba hivi sasa eneo la kati lina watu wengi wazuri, lakini kwa ujumla mpaka sasa Simba ikiwa imecheza mechi 22 kwenye ligi kuu Tanzania bara imeshapiga mashuti shots, imepiga mashuti 246. Kati ya mashuti 246 yaliyolenga shabaha ni mashuti 138, ambayo ukiangalia shooting accuracy ya timu nzima ya Simba kwa wastani hivi sasa tunasema utachukua shooting accuracy utachukua 138 yaliyolenga shabaha gawanya kwa 246 ambayo ni mashuti yote Simba amepiga katika mechi 22 alizocheza, unazidisha kwa 100. Utagundua hapa ni around 56%. Ni kiwango kizuri cha ulengaji shabaha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumbuka Feitoto alipofikisha mechi 21 kwa ligi kuu, shooting accuracy yake ni 68%. Yaani kwa lugha nyingine ni 12 zaidi ya wastani wa Simba zima katika kulenga shabaha. Nadhani nimeeleweka vizuri. Hebu tuangalie Kaizer Chiefs. Simba kwa sababu kwa kufanya haya wamefunga mabao 52, mabao 52, wana pointi 57 tumeshatoka kuzielezea, na ni wa pili katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini Kaizer Chiefs ya Mwalimu Nabi inayohusishwa sana kule Afrika Kusini na Feitoto yenyewe katika ligi kuu Afrika Kusini, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, inafuatia ligi kuu ya Tunisia alafu ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tofauti ya bara ligi kuu yake na Afrika Kusini ni ligi moja pale katikati yao inayotenganisha, ambayo ni ligi kuu ya Tunisia. Kwa hiyo ubora kwa viwango vya CAF haitofautiani kihivyo. Sasa Kaizer Chiefs ishacheza mechi 22, 22 matches. Kaizer Chiefs ya Mwalimu Nabi, Kaizer Chiefs. Kwenye mechi hizi 22 Kaizer Chiefs imevuna pointi 29 tu. Unaweza ukaona ni kiwango cha chini mno. Matokeo yake iko nafasi ya 8. Kwenye mabao imefunga goals, mabao imefunga mabao 22, imeruhusu mabao 26. GD na hasi 4. Manake Kaizer Chiefs ina tatizo hasa katika eneo la ushambuliaji, viungo ushambuliaji na washambuliaji wao katika kutengeneza nafasi na kufunga. Ukiangalia ndani zaidi, nafasi wanazitengeneza Kaizer Chiefs. Kwa sababu gani? Katika mechi hizo 22 tumeona kwa mfano hapa Simba mechi 22 kwa ligi kuu Tanzania bara wapiga mashuti 246. Timu kama Yanga inaongoza ligi kuu Tanzania bara katika mechi 22 imepiga mashuti 262, ina mabao 58. Simba ina mabao 52 katika ligi kuu Tanzania bara. Sio kana kwamba ligi hizo tunafanisha kila kitu, lakini tunaangalia uwezo wa timu kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Kaizer Chiefs katika mechi 22 walizocheza mpaka sasa kule Afrika Kusini wamepiga mashuti shots, mashuti 330. Imagine, ni mashuti mengi mno kulinganisha na mashuti aliyopiga Simba kwa mfano kwenye ligi kuu yao ya Tanzania bara. Ni mashuti mengi mno wamepiga Kaizer Chiefs kulinganisha na mashuti aliyopiga Yanga wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini katika mashuti haya 330, ishara kwamba Kaizer Chiefs inafika sana kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Wajua mashuti yaliyopigwa kulenga shabaha mangapi? La haula, ni mashuti 99, hata 100 hayajafika. Sasa shooting accuracy ya timu ya Kaizer Chiefs maana yake unachukua 99 mashuti yaliyolenga shabaha, chini utaweka mashuti 330 walioyapiga, zidisha kwa 100. Ukizidisha kwa usahihi hapa utagundua shooting accuracy ya Kaizer Chiefs ni around 30%. No, ni kiwango cha chini mno juu ya nafasi wanazozitengeneza na namna wanavyozitumia kujipa kujipa ushindi, kujipa mabao dhidi ya wapinzani. Kaizer Chiefs hawajitendei haki. Nabi ana kila sababu ya kujidai kwamba anawezesha timu inafika kwenye eneo la mwisho, lakini kwenye shughuli ya kuweka mpira wavuni inawasumbua wachezaji wake, kwa sababu swala hilo utekelezaji wake hutegemea mchezaji mmoja mmoja na sio timu. Timu kazi yake ni kufika kwenye final third, eneo la mwisho, halafu mchezaji mmoja mmoja ni wajibu wake kupiga mashuti ya kulenga shabaha. Ukilenga shabaha unaongeza uwezekano wa kufunga na hivyo kuinua kitu kinaitwa goal conversion rate. Sasa tukimwangalia Feisal Salum Feitoto kila mara tunagundua mechi 21 alipocheza, nasisitiza kila mara, alipiga mashuti 29, 20 alilenga lango, shooting accuracy ya asilimia 68. Timu kama Kaizer Chiefs kwa ujumla wastani na shooting accuracy ya asilimia 30. Yaani Feisal Salum Feitoto kwenye eneo hili la shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kulenga shabaha, anaizidi Kaizer Chiefs mara mbili na ziada ya asilimia 8, kwa sababu 30 kwa asilimia 68 maana yake ni asilimia 38 zaidi ya asilimia 30 za Kaizer Chiefs. Point to note, hizi ni ligi tofauti, ushindani wake ni tofauti, lakini inatoa tu picha kwamba Feisal Salum Feitoto mbali na uwezo wake mwingine mkubwa katika awapo uwanjani, lakini mojawapo ni hili la kupiga mashuti kwa usahihi na kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu ndipo anamkuta kwenye mabao yumo, kwenye asisti yumo. Ndio maana anahusishwa na timu nyingi ikiwamo Wekundu wa Msimbazi Simba na Kaizer Chiefs. Swali, je, baada ya Azam kutangaza mara kadhaa msimamo wake kwamba haimzuii mchezaji wake yeyote akiwemo Feisal Salum Feitoto kuondoka katika timu yao, lakini ikisisitiza kwamba taratibu zifuatwe, wakae mezani, wafanye biashara. Je, Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya rais wao wa heshima Mohamed Dewji, Mo Dewji, watatumia fursa hii kupeleka mzigo wa maana kwa Azam na kuishawishi ili wampate Feitoto ambaye amekuwa akihusishwa sana na Wekundu wa Msimbazi hivi karibuni? Hilo ni swala la kusubiri. Je, Kaizer Chiefs ya mwalimu Nasreddine Nabi iko tayari kujiandaa kwa kitita kinono cha fedha ili kuishawishi Azam na kumpata mchezaji wake huyu Feitoto ambaye anafanya vizuri sana? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwamba timu hizi zikimpata Feisal Salum Feitoto, kwa mfano Simba, wataimarika sana eneo lao la kati katika kwenda kuwadhuru wapinzani na katika kuzuia. Je, atatua kweli Msimbazi? Je, atatua kweli Kaizer Chiefs na timu nyinginezo? Hakuna taarifa yoyote rasmi inayothibitisha kwamba timu fulani inamtaka na kupeleka ofa kwa Azam ili impate Feitoto, kama ambavyo maelezo ya Zaka za Kazi yamedhihirisha hilo wakati akikaririwa na vyombo vya habari vya Afrika Kusini ikiwamo Far Post. Hayo tutayajua baada ya msimu kuhitimishwa na harakati mbilinge mbilinge za usajili msimu ujao 25-26 zitakapoanza. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Ni vyema ukafahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na mabasi ya Jada Luxury Coach yanakuhakikishia usafiri kutoka Dar es Salaam, Moshi mpaka Arusha, na siku zote safari zake huanzia Mbande, lakini kuna vituo maeneo kama Shekilango na kwingineko. Mabasi ya Jada Luxury Coach ni kama ndege za ardhini na mabasi ya kisasa yanayokufanya ufike safari yako ukiwa huna uchovu wowote. Ndani ya mabasi hayo kuna huduma ya matangazo mubashara ya Azam Media ambayo hukuhakikishia kutazama mechi mubashara za Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya kule Hispania La Liga, ligi ya Ujerumani Bundesliga na matangazo mengine ya Azam kama sinema zetu, tamthilia na kadhalika. Lakini vile vile mabasi ya Jada Luxury Coach yanakupa huduma nzuri ya usafiri wa mizigo na vifurushi. Vifurushi vyako, mizigo yako unaweza ukaisafirisha kwa salama, kwa uhakika na kwa wakati kupitia mabasi haya ya Jada Luxury Coach. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili kufanya booking kwa ajili ya usafiri wako na mizigo yako.